Lililoshindwa. Haya yanajiri wakati magavana wanakutana katika kaunti ya Homabay kwa mkutano wa ugatuzi wa mwaka 2025 kuanzia Agosti tarehe 12 hadi 15 kuadhimisha mwaka wa 13 tangu ugatuzi kuanza nchini. Ila bado serikali ya kitaifa inatuhumiwa kushikilia baadhi ya majukumu yaliyogatuliwa kikatiba. Rais William Ruto alipoingia madarakani aliahidi kuyakabidhi majukumu hayo yaliyosalia, ahadi ambayo bado haijatimizwa kikamilifu.
I have no hesitation in accelerating the transfer of outstanding functions to counties together with the attendant resources. To promote budget efficiency and minimize disruptions and delays in devolved service delivery, my administration commits to take necessary measures to secure the timely disbursement of revenues allocated to county governments.
Wakati huo huo, serikali za kaunti zinaendelea kukosa pumzi kutokana na kucheleweshwa kwa mgao wa fedha, huku serikali ya kitaifa ikilaumiwa kwa kudhoofisha uhuru wao kwa kuwakosesha rasilimali. Tangu mwaka 2013, kaunti 47 zimepokea jumla ya zaidi ya shilingi trilioni 4.5 kupitia mgao wa mapato, mikopo na ruzuku. Nambari hizi zinavutia kwenye karatasi. Mapato ya jumla ya kaunti yakiongezeka kutoka shilingi trilioni 1.1 mwaka 2013 hadi shilingi trilioni 4 mwaka 2023. Lakini nyuma ya takwimu hizo kuna ukweli mchungu. Kaunti nyingi hutumia zaidi kwa mishahara na mikutano ya chai kuliko maendeleo. Tume ya EACC inaonyesha hali mbaya. Kaunti zimejaa udanganyifu wa ununuzi, mishahara ya wafanyikazi hewa na wizi wa wazi.
Bribes was the most common form of corruption witnessed in public offices, followed by receiving of bribes, favoritism, abuse of office, tribalism, nepotism, and embezzlement of public funds.
Certain areas, certain services have been marked very strongly. Employment and the seeking of employment. People are ready to pay a lot of money.
Angalau magavana wanne wa zamani, baadhi wakiwa na watoto wao, wako mahakamani kwa kesi za ufisadi wa mabilioni ya shilingi na mali ya thamana kubwa imezuiliwa. Kwa mujibu wa EACC, vitendo vya kawaida vya ufisadi katika kaunti ni pamoja na ubadhilifu wa fedha za umma, mgongano wa maslahi, udanganyifu wa ununuzi, mishahara ya wafanyikazi hewa, bili feki na kupuuza sheria za usimamizi bora na masuala ya umma. Utafiti mpya wa EACC uliochapishwa Agosti tarehe 5 mwaka 2025 unathibitisha kile Wakenya wengi wanashuku kwamba katika kaunti kama vile Uasin Gishu, Baringo, Elgeyo Marakwet, Marsabit, Embu, Homabay, Bomet, Kakamega, Tana River, Kiambu, Meru, rushwa mara nyingi ndiyo gharama ya huduma. Akizungumza wakati wa hotuba ya 11 ya hali ya ugatuzi, mwenyekiti wa baraza la magavana Ahmed Abdullahi alieleza mafanikio kama vile huduma bora za afya, upanuzi wa elimu ya awali na usajili wa ardhi kwa njia ya kidijitali.
One of the legacies you can leave us at Treasury is to actually create a directorate for devolution or a directorate for dealing with county finance matters.
Moja ya changamoto kubwa ni ongezeko la bili zinazongoja kulipwa ambazo zilifikia shilingi bilioni 172.5 kufikia Machi tarehe 31 mwaka 2025. Tatizo lililotokana na kucheleweshwa kwa mgao wa fedha kutoka hazina ya kitaifa.
We must now look at each other in the eye and we tell each other the truth. Let us sit down and ask ourselves, which are these functions that are still held at the national government level, which should go to the county, and how much do they cost?
Licha ya changamoto, mafanikio yamepatikana katika miaka 12 ya ugatuzi, ikiwemo kaunti kuendeleza ajenda ya kidijitali ya afya, kuimarika kwa uhuru wa vituo vya afya vya umma, vituo vya umma vikisanya jumla ya shilingi bilioni 16.9 katika mwaka wa fedha uliomalizika. Katika sekta ya elimu, idadi ya wanafunzi katika elimu ya chekechea kote nchini Kenya iliongezeka kwa asilimia 3.8 Ajira ya walimu pia iliimarika ambapo walimu 78,000 wameajiriwa na serikali za kaunti kutoka 50,000 mwaka uliopita. Katika sekta ya usafiri, miundombinu na nishati, katika mwaka wa fedha wa mwaka 2024 mwaka 2025, kaunti ziliweka lami kwenye kilomita zaidi ya 300 za barabara. Vilevile, kaunti zilijenga vituo 17 vya mabasi na zaidi ya vibanda 16,000 vya bodaboda. Katika sekta ya kilimo, kaunti zimeongeza kwa kiwango kikubwa mafunzo na huduma za ugani kwa wakulima, ambapo zaidi ya wakulima 100,000 wamefunzwa na huduma za ushauri zimefikia wakulima milioni 6.5. Hata sekta ya utalii na wanyamapori haijaachwa nyuma, kaunti zikijitahidi kuendeleza maeneo ya wanyamapori na tamaduni ili kukuza utalii wa ndani.
Counties which have got executive powers to implement. Let the national government let go of resources to the counties as provided for the constitution. Health is devolved, provide the funds down there. Roads also, it should be is devolved. You don't need Kura and Kera. Have only Kenha for the national government, dealing with international highways, national trunk roads, and feeder roads, and leave all the other roads in the regions to counties and send the money down there. Why should you be building markets for counties? Let counties build markets themselves. So let devolution work.
Hata hivyo, baada ya miaka 12 ugatuzi bado unasalia kuwa jaribio la kidemokrasia lenye ujasiri zaidi nchini Kenya. Kitendawili cha ahadi ambako ndoto ya serikali iliyo karibu na mlango wa mwananchi bado inapambana na mizani ya siasa za zamani na tamaa mpya ya uongozi. Vera Moraa, KTN.
Na mtazamaji.